Hili linaitwa gunia. Sasa ili kulitengenezea utaratibu wa haramu, ule kuhalalisha biashara haramu, linabadilika jina, linaitwa jafafa. Hapa Tabora, kwa wakazi wa Tabora, kuna biashara inaitwa biashara ya majafafa. Ni biashara ya gunia. Sasa kampuni badala ya kumrudishia mkulima gunia lake, kinachotokea anapewa mfanyabiashara kama Huseni, kama wale tuliowakamata pale. Wanaingia makubaliano na watu kule kwenye makampuni, wanauziwa. Halafu mkulima tena anaenda kuuziwa nini? Jafafa. Sasa anauziwa nini? Gunia lake. Kwa hiyo alishalinunua katika utaratibu wa kawaida, badala ya kurudishiwa bure anaenda kulinunua tena. Anaweza akaambiwa lipa $4. Na taasisi za fedha katika mkoa huu zimekuwa zikiwakopesha fedha wafanyabiashara kwa ajili ya kwenda kununua jafafa. Mnanielewa lakini? Yaani lazima mlitazame hili jambo kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kunakuwa na watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa ndani ya mkoa huu na maeneo ya tumbaku yote. Operesheni hii imefanyika katika mikoa miwili sasa hivi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga. Sasa hivi mtaona kuna maroli mengine tumekamata na watuhumiwa wamekamata kutoka mkoa wa Shinyanga. Yanapofika katika maeneo haya, wakulima wanaanza kuuziwa tena. Na kwenye AMCOS mkulima anaambiwa lipa fedha ya jafafa tena. Kwa hiyo anauziwa gunia lake mara ngapi? Mara mbili. Na kinachotokea mara zote, vyama vya ushirika na uigizaji wa gunia ule, ili muweze kuiona syndicate, na nimewaambia wa timu ya uchunguzi itafanya uchunguzi mpaka kwenye taasisi za fedha zote, itafanya uchunguzi mpaka kwenye makampuni makubwa ya tumbaku yote, kwamba ni lazima tuumalize huu mchezo kwenye sekta ya nini? Ya tumbaku. Nilitoa tahadhari, ilikuwa mwaka jana kama sikosei, nikapiga marufuku, na mwaka huu tukawaandikia barua makampuni ya tumbaku kwamba gunia zote mlizobebea tumbaku sio mali yenu, ni mali ya wakulima, irudi kwa wakulima. Sasa mkulima anaenda kupewa tena deni kwenye chama cha msingi wa jafafa ambalo ni mali yake kabisa. Linaonyesha kwamba akinunua kampuni X mtumba huu, inajulikana hili gunia ni la Huseni wa chama cha msingi Imalaupina ndio mwenye gunia hili. Kwa hiyo wewe umefikisha tumbaku, unatakiwa urudishe gunia hili kwenye chama cha msingi ili mimi Huseni wa chama kile niweze kulichukua gunia langu kwa ajili ya kwenda kuandaa zao la mwaka unaofuata. Sasa kitu kibaya kuliko chote, watu wote wanaofanya huu mchezo wanajua kabisa kwamba wanamuibia huyu mkulima. Sasa niliongea na RC, haya tuliyoyakamata leo, ambayo ndani ya operation hizi za siku chache tulizofanya, tumekamata magunia yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.4, na operation hii inaendelea, na mpaka sasa wamekamatwa watuhumiwa jumla 15. Wapo wafanyabiashara wakubwa kabisa katika mkoa huu wa Tabora, wapo viongozi wa vyama vya ushirika, yupo meneja wa chama cha ushirika cha Mirambo, wapo viongozi wa AMCOS. Wote wamefanya nini? Wamekamatwa. Huu ni wizi, ni ujambazi. Na hii biashara inahusisha kuanzia kwenye kampuni za kununua tumbaku, taasisi za fedha, wafanyabiashara wakubwa, viongozi wa vyama vya ushirika na baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa na wananchi katika mkoa wetu wa Tabora. Wizara ya Kilimo itamwandikia mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Mbeya, mikoa yote ya uzalishaji ya tumbaku. Na timu hii ita extend katika mikoa hiyo, kuungana na vyombo vya ulinzi katika mikoa hiyo, kuendelea na operation hii, kuhakikisha kuwa gunia za mwaka jana zote zilizoenda viwandani Zimerudi kwa wakulima. Hilo la kwanza. La pili, timu hii itahusisha na wataalamu wa uhasibu. Nimewaomba Mheshimiwa RC kwenda kufanya malinganisho ya mkulima alikopa mifuko 10 ya NPK na serikali imeileta. Je, mkulima kapokea mifuko 10 ya NPK? Urea amepokea? Dawa amepokea? Mkopo wa chama cha msingi kama unalingana na mikopo halali ya wakulima. Na kupitia hapa naagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku yuko hapa, mkulima yoyote kwenye chama cha msingi asikatwe fedha ya gunia la jafafa, kwa sababu ni kumuibia, ile ni mali yake. La pili, hawa watuhumiwa wote, vyombo vya ulinzi vitaendelea na utaratibu wake wa kisheria. Hawa hawana tofauti na mtu yote aliyehujumu mali za uhujumu wa uchumi, kwa sababu tafsiri ya kuhujumu uchumi pamoja na mambo mengine sio tu wale wanaoiba mali za umma, hela za serikali, hata wanaoibia wakulima hawa wamehujumu uchumi wa nchi hii. Na nitumie nafasi hii kuwatahadharisha wanasiasa wenzangu, hasa tunaotoka mkoa wa Tabora, kwenye hili wakae mbali. Niko tayari kuharibu mahusiano tuliyoyajenga kwa miaka zaidi ya 20-30. Wasimsumbue mkuu wa mkoa, wasitishie wakuu wa wilaya kuwaambia kwamba wataenda kuongea viongozi wakubwa. Waache. Tuliomba kusave people, hatukuomba kuwa protectors wa criminals.